Naitwa Mrisho Selemani Mrisho, ni mkurugenzi wa bandari ya Dar es Salaam. Ya, karibuni sana. Karibuni kwa kuitembelea bandari ya Dar es Salaam kuona hayo yanayozungumzwa, maendeleo na uwekezaji wa vifaa na miundombinu. Ni kweli ni kama mlivyoona katika ziara yenu. Kuna maendeleo makubwa sana katika bandari ya Dar es Salaam. Sasa hivi baada ya marekebisho ya magati yetu kwenye swala zima la maboresho kama mlivyoyaona, lakini sasa serikali imejikita zaidi kwenye uwekezaji wa vifaa au tunasema vitendea kazi. Kama mlivyoona eneo hili la besi namba 7 hapa saizi, kazi ya kuassemble hii mitambo miwili inaitwa SSG, Ship to Shore Gantry Crane, kwa ajili ya kuhudumia shehena ya makasha. Kazi hiyo inaendelea na tunategemea mpaka kufikia mwisho mwa mwezi Januari kazi itakuwa imekamilika na mashine hizi zitaanza kufanya kazi. Mashine hizi ni bora na muhimu zaidi kwetu kwa sababu ya ufanisi wa kuhudumia shehena ya makasha. Hizi mashine mbili uwezo wake ni mkubwa. Kama mnavyoona, sisi kwenye meli za makasha tunatumia hizi mobile crane Gotward. Of course hii ni nzuri, zimetutoa mbali, uwezo wake mzuri, lakini teknolojia inaenda mbele zaidi, au sio bwana? Hii ukimpata operator mzuri kwenye lisali moja inaenda kwenye makasha kati ya 15 hadi 18 kwa lisaa, nazungumza kwa lisali moja makontena hayo idadi yake.
Makontena.
Lakini hizi wataalamu wanatuambia uwezo wake wa kuhudumia kontena kwa lisali moja zinaenda zaidi ya 35, zaidi ya hapo. Ukimpata operator mzuri maana yake anaenda zaidi ya hapo kwa lisali moja. Sasa una shifti wewe ya masaa 8. Shifti moja masaa 8, tuna shifti tatu masaa 24. Nadhani ukipiga hesabu yake utaona hapo idadi ya kontena zitakazohudumiwa kwa shifti na kwa hayo masaa. Hiyo ina maana gani? Maana yake ni kwamba meli ya makasha unaweza ukaihudumia chini ya zile siku ambazo sisi tunahudumia kwa kutumia hizi mashine. Uwezo wake ni mkubwa sana. Kwa hiyo nadhani tutaendelea kupeana habari juu ya hizo performance, lakini kubwa zaidi lazima tuishukuru management ya bandari chini ya mkurugenzi wetu Bwana Blasius Mbossa, anafanya kazi kubwa sana. Tunaishukuru bodi, tunaishukuru wizara kwa kila wakati wanatuongoza sawa sawa, lakini kubwa zaidi tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kukubali kufanya uwekezaji huu ambao unaendelea hivi sasa kwenye bandari, kwa sababu wote tunajua kabisa mapato makubwa sana ya nchi yanategemea bandari yetu hii. Kwa hiyo uwekezaji huu nao lazima utaleta matunda mazuri zaidi. Mmeziona hii ya kwanza tayari inaelekea kukamilika, na ya pili pia suni kama nilivyosema mwishoni mwa mwezi Januari zitakuwa zimekamilika. Kwa hiyo hapa tulipo ni eneo la bandari, huku upande wa bandari kwenye kuhudumia makasha. Kazi itafanyika vizuri zaidi. Yeah, nawashukuru sana.
Na unafuu wake ukoje ukiangalia hizi na mlizokuwa mkitumia awali, unafuu wake kwenye muda, lakini pia labda cost ya watu ambao wanakuwa wanaendesha mitambo?
Kama nilivyosema, yani hizi zina ufanisi mkubwa sana. Alafu hizi ni bora. Na uzuri wake zimetoka kwa manufacturer mwenyewe. Wataalamu wetu walikuwa huko, zimetoka Ireland, kampuni moja inaitwa Riba. Kwa hiyo ufanisi wake ukizungumza ni mkubwa kama nilivyosema statistics. Hizi mobile crane unazungumzia hizo kati ya 15 hadi 18 ukiwa na kwa lisali moja, narudia tena hapo, kwa lisali moja kwa saa moja 15 18. Sasa hebu niambie hapa unaenda kwenye 30 35 na above, inategemea na huyo operator. Sasa kama saa moja unafanya hivi, zidisha mara masaa 8 ya shifti moja, zidisha shifti tatu, zidisha mashine mbili, unaweza kukuta hapo zaidi ya makasha 1900 2000 unayahudumia kwa wakati huo kwa haraka zaidi. Kwa hiyo meli iliyotaka kukaa labda siku tatu, wewe utaifanya tu siku moja na nusu au shifti nne tu unakuwa umeshaimaliza. Kwa hiyo Hiyo ina maana kubwa kibiashara.
Ujumbe wako kwa watumiaji wa bandari ya Dar es Salaam sasa baada ya kuona serikali imefanya uwekezaji mkubwa huu katika maeneo ya vifaa na kuboresha miundombinu.
Sisi wito wetu kwa watumiaji wa bandari ya Dar es Salaam, hasa wafanyabiashara hawa wanaoleta meli, wanaoagiza shehena, agent, kila aina ya mdau waendelee kuitumia hii bandari, kwa sababu serikali inaendelea na kazi yake ya kuwekeza, inawekeza. Sasa uwekezaji huu lazima ulete manufaa. Sisi tunawekeza kwa sababu wao wapo. Kwa hiyo waendelee kuiamini bandari ya Dar es Salaam, waendelee kuitumia bandari ya Dar es Salaam. Bandari ya Dar es Salaam huduma zake kwa hivi tunavyoendelea kuwekeza, huduma zinaendelea kuimarika zaidi. Zimeimarika, lakini tunaendelea kuziimarisha zaidi. Bandari yetu hii ni muhimu sana. Ni muhimu sana kiuchumi na hasa katika utekelezaji wa miradi hii ya kimkakati. Kama unavyoona katika eneo hili hivi sasa tunapakua shehena ya mataruma ya reli hayo unayoyaona. Hii kazi ni muhimu kwa sababu wote tunafahamu ujenzi wa reli unavyoendelea hivi sasa. Sasa ni swali dogo tu la kujiuliza, kama tusingekuwa na bandari hapa, maana yake hata mradi wenyewe wa ujenzi wa reli nadhani ungekuwa na gharama kubwa sana. Lakini kama tunavyoona, mkiutizama mradi wote wa ujenzi wa reli, material zake zile za ujenzi basi zimeshuka katika bandari hii ya Dar es Salaam. Sio huo tu mradi wetu wa reli, huo mradi mkubwa, lakini hata mradi wa bwawa la kuzalisha umeme la Mwalimu Nyerere, material zake ukianzia zile transformers mpaka zile construction material zote zimeshushwa katika bandari hii. Ukienda kwenye miradi ya maji, sio ya Tanzania tu, ya Zambia, Malawi, yote yanashushwa katika bandari hii. Kwa hiyo kiuchumi ni muhimu zaidi hii bandari, lakini pia katika ufanikishaji wa hiyo miradi mikubwa ya kimkakati, bandari yetu hii imeleta mchango mkubwa na pia muhimu. Kama hivi sasa pia tunatarajia kuanza mradi ule wa Hoima Chongoleani, shehena ile ya material zile za ujenzi zote zitapita Tanga na nyingine zitapita Dar es Salaam. Kwa hiyo nilitaka tu pia Watanzania wenzangu waelewe kwamba bandari hii inafanya kazi kubwa sana katika kufanikisha au kusaidia miradi ile ya kimkakati. Yes. Nadhani wenyewe mmejionea hapo. Tutaenda kuona pia zile transformer kubwa zimeshuka kwa ajili ya bwawa la Mwalimu Nyerere.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima ya Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.